Tunafahamu taifa letu lipo nusu bendera. Tumepoteza kiongozi wetu. Kwa mara ya kwanza Tanzania imepoteza kiongozi akiwa madarakani ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyekuwa John Pombe Magufuli. Global TV imetembea, imefika Sengerema. Kama unavyojua Mwalimu Magufuli alikuwa anaitwa awali. Ajira yake ya kwanza ilikuwa ni ualimu ambayo alifanya sekondari ya Sengerema. Mbele yako hapo ni Marco Magambo. Yeye ni mwalimu, alikuwa Sengerema sekondari. Lakini ameshastaafu, lakini ni rafiki wa karibu. Unapozungumzia wewe una rafiki, basi huyu ni rafiki yake na hayati John Pombe Magufuli. Kwanza mwalimu, nianze kukupa pole.
Nashukuru sana, asante sana.
Nataka nifahamu Rais Magufuli akiwa mwalimu, ajira yake ya kwanza alianza pale mwaka 82 tumeelezwa.
Ya mwaka 1982.
Alikukuta wewe ama yeye ndo ulimkuta?
Mimi nilimkuta, maana pale shuleni nilifika tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 1983. Kwa hiyo nilimkuta yeye, mwenzangu alishakuwa na mwaka mmoja pale. Tumekaa naye mpaka 1984 mwezi wa 9 kwenda wa 10 alipokuwa anaenda chuo kikuu Dar es Salaam.
Ulimkuta pale shuleni.
Nilimkuta shule.
Sasa ilikuwaje urafiki wako ukaenda kwake yeye na si kwa walimu wengine?
Urafiki inategemea. Manake urafiki tuliokuwa nao sio urafiki labda wa kuingia mitaani na nini, wa kufahamiana tu, yani tulikuwa karibu sana, hata pengine ningeweza hata nikamwomba msaada. Na mwaka 84 mwanzoni kulikuwa na shindano la nembo ya chuo kikuu cha Sokoine, kwa sababu mimi professional ni artist. Kwa hiyo nilitengeneza ile nembo, nilijaribu kuwa namuonesha, akaniambia lakini hii jaribu kuituma tu, lakini sijui kama utafanikisha kwa sababu haijakidhi kabisa vizuri. Basi nikajitahidi kuongeza bidii, nikaituma ile. Kwa bahati mbaya sikufanikiwa, walifanikiwa watu wengine, na tukaendelea kuwa marafiki tu mpaka pale alipoondoka kwenda chuo kikuu.
Na umesema ulitengeneza nembo na ukataka kuituma kwenye mashindano, lakini alikuambia ukweli, ulijisikiaje?
Nilisikia vizuri kwa sababu unajua unapofanya vitu sometime unauliza na wenzako kwamba vipi hiki kitu kinaweza kikaelekea elekea. Basi aliniambia hii iko sawa, maandishi mazuri na nini, lakini inaonekana kuna objects zingine ambazo pengine hazijakidhi. Kwanza inataka kufanana fanana na chuo kikuu cha Dar es Salaam kwa sababu ilikuwa na shade. Badala na maana ile iliyotoka ilikuja ina round alafu ina misitu na nini mle wameosha mti ile ya Sokoine ya. Lakini zaidi ya yote yule bwana tumekuwa karibu kwa sababu pia tulikuwa tunapangwa naye zamu. Sasa tunapokuwa zamu, na unajua unapokuwa na mwalimu mko zamu, mnakuwa karibu sana kupanga mipango ya kuendesha shule katika wiki ile, kuandika ripoti, huyu na anaandika, mwenzake na anamwambia bwana wewe utaandika kesho, haya mnakubaliana. Kwa hiyo alikuwa ni kwangu mimi niliona ni rafiki yangu kwa sababu na yeye aliona mimi ni rafiki yangu kwa sababu alikuwa na furaha. Lakini tunawasiliana na ninakumbuka hata mwaka 2000 shule ilimwalika aje kuwa mgeni rasmi wa graduation ya form 6. Kwa alikuja, tulichukua muda mrefu sana tunaongea, anauliza maswali na nini. Kwa mpaka walimu wengine wakashangaa, vipi mbona huyu ameongea naye muda mrefu na huyu bwana walikuwa naye hapa. Kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Labda katika urafiki wenu, kwenye urafiki wenu nataka nifahamu kwamba ni mambo gani ambayo unajua siku ambayo uliwahi kumkwaza na akakwambia ukweli, yani ulimuudhi.
Magufuli
Najua urafiki lazima kuna siku mnatokea na mnakwaruzana. Kuna siku ilitokea hivyo na kwenye ule kukwaruzana akakwambia ukweli.
kwa kweli mheshimiwa alikuwa kwanza sio mtu wa kuchukia. Yaani yeye mkikutana naye tu mnapokuwa mnapiga story, yani story zenu mtakuwa mnacheka tu. Lakini pia yeye yule jamaa hata japo nilikuwa rafiki, lakini kwa ajili ya confidence aliyokuwa nayo alikuwa ni rafiki yake na Luteni Kanali Makamyanda ambaye alikuwa watu KJ 221 hapa mahali fulani panaitwa Jeshini hapa juu. Kile kikosi kilikuwa kimetoka Kagera ndio kilichojenga daraja. Kwa hiyo kwa rafiki yake. Lakini pia kuna nyumba moja alimejenga karibu pale bondeni karibu na shule. Wakati huo kulikuwa na hali ngumu sana ya uchumi. Maana vita vya Kagera vilikuwa vimepita. Kwa hiyo mgao wa vitu tulikuwa tunapata RTC kwa mgao maalum. Kwa hiyo wanapanga majina pale, lakini yeye kwa confidence aliyokuwa nayo, ile nyumba aliijenga kwa kumuona mkuu wa wilaya, na alimsaidia yale mabati na mabati ya kujengea ile nyumba, pia alimsaidia na simenti ya kujengea.
Kwa hiyo aliingia kule akaomba.
Aliingia kule akaomba. Kwa hiyo in fact hiyo jamaa alikuwa ni mtu mwenye confidence. Kwa hiyo kujiamini sana, na mimi nafikiri hata japo tulikuwa marafiki, lakini tulikuwa tuko marafiki, na kwa sababu tulikuwa tunafanya kazi pamoja, mimi nafikiri urafiki wetu ulikuwa sio sawa na urafiki wa wale ambao nao nje, kwa sababu wale wa nje sasa walikuwa ni watu wakubwa.
Kujiamini kulikuwa.
Mfano Luteni Kanali Makamyanda ni Luteni Kanali wa kikosi, kwa hiyo sio rahisi mtu hivi hivi kumuingia. Alafu pia hata mkuu wa wilaya ilikuwa sio rahisi kumuingia. Kwa hiyo yule jamaa mimi ninachoelewa kabisa ni kwamba alikuwa na confidence. Alikuwa anajiamini kwa kweli.
Mtazamaji, huyu ni rafiki wa Rais Magufuli, na ndio maana unasikia anamuita jamaa, yaani mazoea alikopo naye, rafiki yake alikuwa karibu sana. Labda kuna kumbukumbu gani ulizonazo wakati mko na Mheshimiwa hayati John Pombe Magufuli?
Kumbukumbu nilizo nazo labda picha. Nina picha tu moja ambayo nakumbuka tulikuwa tunaongea naye siku ile amekuja kwenye graduation, tuliongea naye muda mrefu, ninayo picha yenyewe ninayo.
Kumbukumbu sasa zile za maisha hiyo
Kumbukumbu za maisha, kwanza nilikuwa na mpango wa kwa niende siku moja Chato akiwa ameenda Chato, lakini sasa nilikosa nafasi ya kwenda. Kila nikipanga lakini sipati kwa sababu ya mambo mengi tu, ya mwingiliano wa mambo mengi. Na sasa hivi mimi ni mfanyabiashara mdogo, lakini biashara yenyewe ndio hivyo inaenda inasuasua kwa sababu tu ya hali yenyewe halisi tulio nayo. Ya
utamkumbuka kwa mambo yapi?
Rais Magufuli kwanza nitamkumbuka
Enza ualimu wenu, achana kwenye ngazi ya urais
kwenye ngazi aliyokuwa nayo ya urais na waziri.
na ualimu.
Katika shughuli nzima ya walimu, Magufuli mimi nitamkumbuka kwamba yule alikuwa ni mchapakazi kazini. Tulikuwa na vipindi vya mchaka mchaka, sometime kama tuko naye zamu tunakimbia alfajiri na watoto, wanafunzi yani tunakimbia nao, tunarudi madarasani, darasani. Alafu kwa sababu alikuwa mwalimu wa chemistry na maths, kwa ujumla alikuwa ni mtu ambaye yale masomo alikuwa anawezea sana. Kwa hiyo watoto walimpenda, wanafunzi walimpenda sana. Niseme tu kwa ujumla alikuwa ni mchapakazi. Alikuwa ni mchapakazi, na pia nakumbuka hata kwenye hoja zake tulikuwa kwenye vikao vya shule, akijenga hoja ilikuwa ni hoja kweli mpaka ile hoja ipite. Kwa hiyo alikuwa na msimamo pia katika hoja zake.
Kwa hiyo swala la msimamo ambao tumeona kwa Rais Magufuli, kuna baadhi ya mambo ambayo aliyafanyia msimamo ilikuwa ni tabia.
Naweza nikasema ni tabia na ni tabia kwa msimamo, lakini pia na confidence ule kujiamini. Ni tabia yani amekuwa nayo. Nadhani sina shaka ndio maana hata uongozi wake ulikuwa uko sawa sawa.
Mara ya mwisho kuwasiliana naye wewe ilikuwa ni wakati gani?
Ni 2000, mwaka 2020, 2000 kamili, mwaka 2000. Maana nakumbuka mpaka nilikuwa najaribu kufikiria niende Chato ili walau tu tusalimiane, lakini tatizo kubwa tu ni hali ya mipangilio tu ya kwenda kule, kwa sababu kazi nilizokuwa nazo hapa, maana bila kutia bidii mtu wa pango naye anadai pesa, mapato na nini, kwa hiyo inabidi tu nao ushughulike sana. Na ndio maana tulivyokuja umenikuta, maana yake tofauti na hapo pengine ungenikuta mimi nimeshatoka, lakini mimi ndio nasimamia ofisi na ndio nashughulika na masuala ya stationery, computer. Mungu amenisaidia, macho yanaona, sina shaka, na kipato napata, maisha yanakwenda.
Wewe mzee wangu ulikuwa karibu na Rais Magufuli kwa kipindi alikuwa mwalimu na umeishi kwenye maisha yake yale ya kawaida kabisa. Labda una neno lipi la kumwambia Mtanzania sasa hivi kuhusiana na Rais Magufuli kwa yale maisha ambayo uliishi nayo kule, na baada ya pale ukamuona ameingia kwenye siasa, amekuwa waziri na akaja kuwa rais? Lipi la kumwambia Mtanzania kuhusu Rais Magufuli? Kuna kitu gani kimepotea?
Mimi kwa ujumla wote ninaona tumepoteza kiongozi ambaye alikuwa ni kiongozi mahiri kati ya marais waliopita kuanzia baba wa taifa, na tumepoteza kiungo kikubwa ambacho pengine Tungefika mwaka 2025, basi nadhani hata hii miradi yote ambayo ni mikubwa, mimi binafsi nilikuwa nafikiri kwamba tungeimaliza ile, basi Tanzania tungeweza tena kupata afueni ya maendeleo mengine, yani tungeanza na vitu vingine. Kwa hivyo kwa Tanzania mimi ni waase tu nikwambia tuendelee na misimamo ambayo baba naamini rais wetu amekuwa akiifanya, hasa msimamo wa uchumi wa kati, tusirudi nyuma na tusibadilike, yani tuendelee tuna msimamo huo huo ili hata miradi aliyoiacha iweze kukamilika. Sababu tofauti na hapo miradi mingine sasa itaanza kuzorota, lakini nina imani viongozi nao waliopo nao pia ni mahiri, basi wazidi na yeye kuenzi kile alichokuwa akikifanya ili tuweze kusonga mbele na tupate maendeleo ya Watanzania kwa ujumla.
Pole sana mwalimu.
Asante sana, nashukuru.
Chato Beach Resort ya wilayani Chato mkoani Geita, sehemu pekee mkoani Geita yenye mapumziko ya kweli, kwani una kila sababu ya kupumzika Chato Beach Resort kwa kuwa usafiri wa kuja na kuingia Chato ni wa uhakika kwa safari za ndege za Jumatatu, Alhamisi na Jumamosi. Na sasa tutakusaidia kupanga safari za kitalii Burigi na Rubondo. Karibu. Hapa ndiyo Chato Beach Resort, upepo wa Ziwa Victoria unapovuma. Chato Beach Resort, mapumziko ya kweli.